Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye kijiji cha Nachunyu kinachopatikana kwenye kata ya Nachunyu katika mkoa wa Lindi. Leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao la korosho na hasa tukitaka kujua kuhusiana swala zima la njia ambazo wanazitumia ili kuhakikisha kwamba korosho yao inakuwa bora. Unajua korosho ikiwa bora, hata masoko nayo yanakuwa bora. Wanunuzi pia wanapenda kununua korosho iliyo bora, lakini kama korosho haitatunzwa vizuri, ikiwa chafu, kamwe hatuwezi kupata wanunuzi ambao wananunua korosho yetu kwa bei kubwa. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wakulima, watuambie kwa upande wao wanatumia njia gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba korosho ambayo wanailima hapa Nachunyu inakuwa bora. Lakini pia kama ufahamu, Nachunyu ni moja kati ya uwanda ambao korosho yake inaanza kuvunwa mapema sana ukilinganisha na maeneo mengine ya bara kama vile kwenye wilaya ya Newala, wilaya ya Tandahimba, halmashauri ya mji Nanyamba na maeneo mengine kwa maana ya Mtwara pia. Huku ndo wanawahi. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao kwa sababu muda ndo huu wa kuanza kuhifadhi korosho yao ili iweze kuwa bora. Wanatumia njia gani pia kwenye kuhifadhi hiyo korosho ili iweze kubaki na ubora. Mimi naitwa Karim Faida, mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Jina langu Bakari Salum Chimpele, mkazi wa Nachunyu,
Lakini hapa ni kwenye mkoa wa Lindi.
ni mkoa wa Lindi huu.
Okay, sawa. Mtuambie, wewe ni mkulima wa zao la korosho?
Haswa mimi ni mkulima wa zao la korosho.
Unamiliki kama ekari ngapi?
Ninamiliki sio chini ya hekta kama 15.
Pengine kwenye muda wa kukausha ama kuzianika, mnatumia siku ngapi pengine korosho yako kuianika baada ya kuivuna?
Ni wastani siku 4. Jua kama hili la mwezi wa 9 hili hapa, ukishakuwa umeweka juani muda siku 4 korosho inakuwa imekauka vizuri.
Na ili ujue kwamba sasa hivi korosho imekauka, inakuwaje?
Una uwezo wa kuchukua cutting kisu. Si hatuna ile mikasi ambayo yenyewe ambayo kutoka kiwandani, tunatumia kisu, visu vyetu vya kawaida hivi. Unaikata ile basi, ukishaona mafuta yameshapungua, unajua hii korosho haina maji, kwa sababu korosho ikiwa na maji inakuwa ina unyenyevu mkubwa. Sasa ukishakuwa imekauka, ukiipiga kisu ile unaiona kabisa ndani iko kavu.
Okay.
Yeah.
Una ushauri gani kwa baadhi ya wakulima ambao pengine hawafuati utaratibu huo kwenye kuhifadhi korosho?
Ushauri wangu nilonao wakulima ambao hawawezi kufuata utaratibu mzuri wa kuhifadhi korosho, wajikute na wao wanahamasika kuweza kuiandaa vizuri katika namna ya ukaushaji ili korosho yetu iwe bora zaidi, tupate soko zuri zaidi.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Ali Musa, ni mkazi wa Nachunyu, ni mkulima wa korosho.
Unatumia kuanika labda kwa muda wa siku ngapi?
Wastani wa siku 4.
Na unahifadhi kwenye vifaa gani?
Nahifadhi kwenye junia. Kwenye junia.
Labda kwenye swala hili la kuhifadhi pengine korosho ama njia hii za kuifanya korosho iweze kuwa bora, mnapata elimu kutoka wapi ya kuambia fanyeni hiki na hiki na hiki ili korosho iweze kuwa sawa?
Elimu tunaipata kwa maafisa ogani tuliokuwa nao hapa. Ndio wanatupa hiyo elimu jinsi ya utunzaji wa korosho.
Na imeshawahi kutokea pengine wewe ukapeleka korosho ghalani na zikarudishwa kwamba za kwako chafu bwana? Imeshawahi kutokea?
Hiyo ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea.
Umejifunza nini baada ya kutokea hivyo?
Nimejifunza kuto kurudia tena kwa sababu ilikuwa tunahifadhi kienyeji tu. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na uelewa tumeshaupata kutoka kwa maafisa ogani wetu, basi tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunahifadhi jinsi inavyotakiwa kuhifadhi korosho.
Kwa jina naitwa Ahmad Haji Mshangani, mzaliwa Nachunyu,
Ni mkulima wa zao la korosho.
ni mkulima wa zao la korosho.
Unamiliki kama eka ngapi?
Namiliki tu kiwastani ni kama eka 5 tu.
Sawa, tunatamani kufahamu njia gani ambazo unatumia kuhifadhi korosho yako.
Ni korosho ni nahifadhi tu ikiwa kwamba kuhifadhi kama kwenye gunia au kwenye nahifadhi kwenye gunia.
Okay.
Ukishazikausha basi unaziweka kwenye gunia, basi unaziweka, unangojea baada ya muda unataka kuuza.
Kwa jina naitwa Mohamed Musa Chilambo, mwenyekiti wa Wanatamu AMCOS.
Hasa hasa ni pengine unawaambiaje wakulima wako kwenye swala zima la kuhifadhi korosho iweze kuwa bora? Njia ambazo mnawapa elimu ni njia gani?
Wakulima tumewashauri korosho zikaushwe na kisha zitunzwe kwenye magunia, na pia hata hayo magunia kuwe na pallet chini ili kuondoa unyevu ambao unaweza kusababisha korosho zisipate ubora. Na msimu huu tumejipanga kwamba tunacho kipima unyevu, tunayo mizani ya kupima moisture. Kwa hiyo tutakuwa tunacheki kabla hatujafika katika maghala makuu. Hizo zote tutakuwa tumeziangalia hapa hapa.
Kwenye msimu uliopita hali ya ubora wa korosho kwenye eneo lako ilikuwaje?
Kwa msimu uliopita kidogo ulikuwa na changamoto, hasa ukizingatia na korosho za wenzetu wa Mumbu, korosho zao ni ndogo sana. Kwa hiyo korosho ndogo zinapelekea kwa wastani wa kilo moja badala ya kuwa wastani ziwe 200 zinaweza kufika kama 210 kwa sababu korosho ni ndogo, na tumewashauri wakate wabebeshe ili tuende na soko lilivyo sasa hivi.
Una ushauri gani kwa wakulima wengine ambao hawafuati utaratibu kwenye swala zima la kufanya korosho iweze kuwa bora, hasa kwenye kuanika na kuweza kuhifadhi kwenye magunia?
Ushauri wangu ni kwamba tutakuwa na wiki moja ya kupiga mbiu ili wakulima kwanza wazianike, pia wazihifadhi kwenye gunia, na pia kabla hawajatukabidhi sisi, wao wamefanya sorting, kutoa zile ambazo zina mashaka, kwa sababu korosho ikikauka na korosho sio na kitu na yenye kitu, bila kusumbua unaiona tu kwamba hii haina kitu. Kwa hiyo wazipunguze zile, watuletee wakati korosho sisi tuna hakika kwamba zitakupita katika vipimo vya moisture pamoja na wingi wa county.
Tukushukuru sana. Asante sana. Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni mwenyekiti wa AMCOS ambaye tumezungumza naye katika siku hii ya leo akielezea njia ambazo amezitumia kwenye swala zima la kutoa elimu na nini ambacho atakuja kukifanya ili kuhakikisha kwamba korosho ambayo inapatikana kutoka maeneo ya Nachunyu inakuwa bora na iweze kuimarika vizuri. Kutoka hapa kwenye eneo hili la Nachunyu mkoani Lindi, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.